Maadhimisho ya mwaka huu ya mtoto wa Kiafrika yamekuja wakati ambapo masuala ya usalama na ustawi wa mtoto yamepewa kipaumbele kikubwa. Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetoa agizo thabiti kwa usimamizi wa shule zote nchini kuhakikisha kuwa sheria za usalama zinafuatwa kikamilifu ili kuzuia visa vyote vya utofauti vinavyoweza kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Mbali na usalama wa miundombinu, wadau mbalimbali wametoa wito wa kukomeshwa kwa visa vya dhuluma za kijinsia na kisaikolojia dhidi ya watoto.
But I want to give an assurance that through the multi-agency approach, where we have the Children's Department, the National Police Service, and all the other actors, that will be able to make sure that our estates are safe, and also encourage our members of the public to use the toll-free line for reporting any cases of missing children.
There is the issue of missing children and street-connected children who are also included in this. If you look at the budgeting and everything that was put across, the government has tried. I know it can't be in a position to please everybody, but better half loaf of bread than a whole bread.
Some of them are on the streets, but they don't have the birth certificate. Some are those who are youth above 18 years, they are struggling to get IDs. And you see, with the current systems, you cannot be able to access medical services if you are not registered, you don't have SHA.
It's very hard to see a child anywhere getting the chance to speak about something they do not agree with. For example, a specific law that is harming them as a child. So for me, I think something that affects children is the lack of communication and the lack of a chance to speak up.
Mashirika ya kutetea haki za watoto yanasisitiza kuwa elimu bora haiwezi kupatikana ikiwa mtoto anaishi kwa hofu. Ni matumaini ya wengi kuwa hatua hizi zilizotangazwa na serikali zitatekelezwa kikamilifu ili kumpa mtoto wa Kiafrika fursa sawa na salama ya kutimiza ndoto zake. Wakazi wengi wameahidi kumlinda na kumkinga mtoto wa Kiafrika kutokana na dhuluma za aina yoyote ile. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Mwaka Mbigo.